بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 22 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1444، katika silsila ya sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulianza katika kikao kilichopita ad-da'watu sirriya, da'wa aliyoifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Makka kwa siri, mwanzo alipoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuwalingania watu katika Uislamu. Na katika kipindi hiki tumetaja kuwa wapo wale ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza kuwalingania, ambao ni watu wake wa karibu zaidi. Wa kwanza kuingia katika Uislamu akawa ni Khadija radhiyallahu anha, ummul mu'minin. Kisha tukamweleza Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu katika watoto. Kisha tukazungumza kidogo kuhusu kusilimu kwa Zaid ibn Haritha radhiyallahu anhu, Abu Usama, ambaye ndiye wa kwanza waliosilimu katika watumwa. Tukasema kuwa huyu Zaid radhiyallahu anhu ibn Haritha ana kisa katika kubakia yeye na Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kuitwa Zaid ibn Muhammad bitabanni, bimaana alimchukulia kama mtoto wake. Kisha baadaye hii hukumu ikafutwa, akarudi kuitwa Zaid ibn Haritha kama kawaida alivyokuwa akiitwa kwa jina la babake. Sababu tuliyosema tutahitaji leo ya Zaid kuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma rawahu at-Tirmidhi fi jami'ihi wa hasanahu wa Ibn Ishaq fi as-sira anna Hakim ibn Hizam qadima min ash-Sham biraqiqin. Wakati wa jahiliya, katika biashara ambazo zilikuwa zikifanywa, biashara za watumwa, na hili jambo halikufutwa hukumu yake. Kwa walikuwa wakifanya tangu wakati ule biashara za watumwa, wanunua watumwa wakiuza. Hakim ibn Hizam ibn Khuwailid ibn akhi Khadija binti Khuwailid zawji an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Huyu Hakim ibn Hizam ni mtoto wa ndugu yake au kaka yake tu Khadija radhiyallahu anha, mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa Hakim ibn Hizam atamuita Khadija kuwa ni ammati yake, ndugu yake babake. Na Hakim ibn Hizam katika miza ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempa, ulida fi jawfi al-Kaaba, alizaliwa ndani ya al-Kaaba radhiyallahu anhu. Wa kana min sadati Quraish, wa katika watu wa kuheshimiwa katika Makuraish. Taakhara islamuhu radhiyallahu anhu hatta aslama aam al-fath, huyo alisilimu katika mwaka wa fathu Makkah. Na mwanzo alikuwa min almuallafati qulubuhum, ambao wale waliingia katika Uislamu ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam awapendezea Uislamu kwa kuwapa mali. A'tahu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam yawma Hunain 100 ba'ir. Katika siku ya Hunain zile ngawira zilizopatikana Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa Hakim ibn Hizam ngamia 100. Thumma hasuna islamuhu radiyallahu anhu. Sasa huyo Hakim ibn Hizam alikuja kutoka Sham na watumwa. Fihim Zaid ibn Haritha radiyallahu anhu. Katika wale watumwa alikuwepo huyu Zaid ibn Haritha. Fadakhalat alayhi Khadija bint Khuwailid, akaingia kwake ammati yake Khadija bint Khuwailid, na alikuwa mfanyi biashara, pengine amekuja kuangalia zile biashara zilizokuja kutoka Sham. Alipomuona ammati yake, faqala laha ikhtari ayya haula'i alghilman shi'ti fahuwa lak, akampa ofa bure, chagua mtumwa yoyote katika hao watumwa utakayemchukua nitakupa bure. Fakhtarat Zaidan faakhadhathu, kamchagua Zaid, akamchukua Zaid. Falamma raahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam a'jabahu fastawhabahu minha. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomuona Zaid akampenda ukijana, akamtaka Khadija ampe kama zawadi yule mtumwa. Fawahabathu lahu, Khadija akampa Mtume sallam Zaid. Fa'ataqahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pale pale alipopewa Mtume sallam akamwachilia huru. Watabannahu, kisha akamfanyia adoption, atabanni, kwa huyu sasa ni mtoto wangu. Na hii ni kabla ya kuharamishwa kitendo. Fakana yud'a Zaid ibn Muhammad, kawa Zaid ajulikana pale Maka kama Zaid bin Muhammad. Wadhālika qabla an yuha ilayhi, kabla ya kuteremshwa wahi kukataza jambo hili. Na Zaid baba yake alikuwa yuko hai, ana familia yake yani. Sababu wakati wa jahilia yalikuwa makabila mbalimbali wakivamiana, wakipigana katika vile vita, kisha wale watekwa wachukuliwa wafanywa watumwa. Sasa yeye alikuwa mtumwa, lakini haimaanishi kuwa familia yake ni ya watumwa, la, baba yake alikuwa hur. Abuhu Haritha jazia alayhi jaz'an shadidan, alihuzunika sana mtoto wake alivyochukuliwa kama mtumwa akaenda kuuzwa. Wabaka alayhi hina faqadahu, akawa yualia sana alipomkosa, mpaka akawa yuwaleta mashairi ya kuonyesha ule huzni aliyokuwa nao kwa ajili ya mtoto wake. Falamma alima annahu bimakkata qadimaha liyafdiyahu, babake aliposikia habari kuwa mwanawe yuko Makka, bas akaenda Makka ili kumlipia fidia, amwachilie huru. Hajui habari zake, mtoto wake yuko vipi kule, hajua ni mtumwa. Fadakhala Harithatu wa akhuhu ala an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Huyu Haritha babake na ammi yake Zaid wakaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla ya utume. Kisha akamwambia, anakazungumza na Mtume sallam babake Zaid Haritha, faqala ya ibn Abdullah, ya ibn Abd al-Muttalib, ya ibn Hashim, ya ibn sayyidi qaumihi. Na hivi ndio inavyokuwa mtu akitaka jambo wa mashallah atakuita kila aina majina mazuri mazuri, ha? Kuita majina mazuri sana. Kama mtu akija kukukopa, na mtu akija kukukopa akuita majina mazuri, akusifu, mashaallah, vipi, salama, wende na yule kale katoto chako chaendeleaje, kale chaendelea vizuri eh? Aonyesha mwerevu yule, kumbe ataka kukukopa huyo. Ukimwona iwaje hivyo huyo iwaje nazo. Sasa huyu bwana katanguliza vizuri kabisa, sema ya ibn Abdullah, ya ibn Abd al-Muttalib, ya ibn Hashim, ya ibn sayyidi qaumihi, ya ibn sayyidi qaumi, ewe kijana wa bwana wa watu wake. Antum ahlul haram, nyinyi ndio watu wa haram, mnaolinda hii haram. Wa jiranuhu wa inda baitihi, ndio majirani wa haram, mko katika nyumba ya Allah. Tafuku alani, nyinyi mmezoeleka kuwa mwawachilia huru watumwa bana. Amsifu Mtume sallam. Watut'imuna al-asir, na nyinyi mwawalisha wafungwa. Jinaka fi ibnina indak famnun alaina wa ahsin ilaina fi fidaihi, Sisi tumekujia wewe kwa sababu ya kijana wetu, kuna mtoto wetu yuko kwako, basi tufanyie fadhila, tufanyie ihsani, tumlipie fidia. Fa inna sanarfa'u laka fil fida, ukitaka tutakulipa pesa nyingi, yani umwachilie huru tuende naye mwana wetu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomsikia sema maneno akamwambia, man huwa, kwani wakusudia kijana gani? Qala, wakamwambia Zaid ibn Haritha, tumkusudia Zaid ibn Haritha, tusikie yuko kwako, mpaka jina pia aitwa Zaid ibn Muhammad. Fadaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Zaidan, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita Zaid, kaja mbele ya baba yake na ami yake. Faqala lahu in shi'ta faaqim indi wa in shi'ta fantaliq ma'a abik. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutaka kutoka kwao chochote, tayari ashamwachilia, mwambia sikiliza, ikiwa wataka bakia hapa kwangu, ikiwa wataka baba yako huyu na ami yako nenda nao, chagua ile kile unachokitaka, maamuzi yako. Faqala Zaid bal uqimu indaka, akamchagua Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya babake mzazi, bali nitakaa kwako. Wama ana billadhi akhtaru alayka ahadan, na wala sikuwa mimi ni mwenye kuchagua yeyote juu yako. Na hapa ni kabla ya utume. Anta minni bimakani al-abi wal um, wewe kwangu mimi ni kama mfano wa baba yangu na mama yangu kwa pamoja. Yataka utasawar alikuwa akiamiliana naye muamala gani Mtume sallam kiasi cha kuwa amemwathiri kiasi hiki. Na haya yazungumziwa kabla ya utume, kabla ya kupewa utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala, baba yake na ami yake wakashangazwa sana na maamuzi yake, wakamwambia waihak ya Zaid, atakhtaru al-ubudiyyata ala al-hurriyya wa ala abika wa ammika wa ahli baitika. Baba yake amwambia ole wako wewe Zaid, wachagua utumwa juu ya kuwa huru na wachagua juu ya baba yako na ammi yako mwingine asiyekuwa wao. Qala na'am, akamwambia baba yake ndiyo kweli. Inni qad ra'aytu min hadha ar-rajuli shay'an ma ana billadhi akhtaru alayhi ahadan abada, mimi mmeishi na huyu bwana, nimeona mambo kwake yeye, siwezi kuchagua mtu mwingine juu yake abadan. Yani zile akhlaq na ukarimu alikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na namna alivyokuwa akiishi naye kwa uzuri kama mtoto wake kabisa wa kumzaa, bimaana muamala kama ule pengine hata baba yake hakumfanyia, amefanyiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sema huyu mmeona mambo kwake, siwezi kuchagua yeyote mwingine juu yake. Falam yazal Zaid inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hatta ba'athahu Allah ta'ala fasaddaqahu wa aslama wa salla ma'ahu. Zaid akabakia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akapewa utume, akamsadikisha na kusilimu, akawa aswali pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faanzala Allahu azza wa jalla ud'uuhum liabaihim. Iliposhuka hii aya katika suratul Ahzab ikavunja lile jambo la adoption. Kwa hiyo ikawa haitwi tena Zaid ibn Muhammad. Qala, akasema mwenyewe ana Zaid ibn Haritha, sasa hivi mimi ni Zaid ibn Haritha. Hiki ndicho kisa cha Zaid radhiyallahu anhu wa ardhah, na namna gani alikuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na huyu ndiye sahaba wa pekee aliyetajwa kwa jina katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, falamma qada Zaidun minha wataran zawajnaka. Nayo ni hukumu nyingine ambayo sitaki kuizungumzia hapa, lakini huyu ndiyo sahaba wa pekee aliyetajwa katika Quran kwa jina lake Zaid katika sura Al-Ahzab, jina lake atalipata pale, Zaid ibn Haritha ndio huyu. Waonaje wasoma sura alafu jina lako litajwa, alafu uje watukane masahaba? Fanya adabu. Wewe ukiangalia vizuri zile sifa zako wewe mshia, labda mfano na Firaun, Qarun kule Haman, sifa zako zimfanana na wale, kisha watusi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwakufurisha watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewataja kwa majina yao wengine katika Quran. Mimi na wewe leo tukiisoma Quran Twaliona lile jina lake pale ndani. Alafu hawa waungwana, wewe ukae uanze kuwatusi na kuwazungumza vibaya, si kichwa chako kitakuwa kibovu. Banatu Nabii sallallahu alaihi wasallam, katika wale waliosilimu mwanzo, binti zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika saraa ila alislami banatu nabii sallallahu alaihi wasallam, walifanya haraka kuingia katika Uislamu binti zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Li'annahu la shakka fi tamassukihinna qabla al-bi'thati bima kana alayhi abuhunna min al-istiqamati wa husni as-sira والتنزه عما كان يفعله أهل الجاهلية. Hatuna shaka kuwa ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mbali na mambo wanayoyafanya watu wa jahiliya, haiwezekani kuwa binti zake aliyewalea yeye watakuwa wakifanya mambo ya kijahilia katika kuabudu masanamu, ibadati al-asnam, walwuqu'i fi al-atham, wa fi iqtidaihinna bi ummihinna fi al-musara'ati ila al-iman. Kadhalika wajiweka mbali na mambo ya uchafu wa jahiliya na kuabudu masanamu, na walikuwa wakimuiga mama yao Khadija radhiallahu anha ambaye alikuwa na baba yao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa huyu ndiye baba na huyu ndiye mama, watarajia yale matunda yatakuwaje chini yao? Ni kheri tupu. Kwa ikawa hana kazi kubwa yeye kwa binti zake, kwa sababu aliyewalea ni yeye, amewalea kuanzia wakati wa kabla ya kupewa utume. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwalea binti zake katika msimamo mzuri aliyokuwa nao. Qala Ibn Ishaq katika sira Ibn Hisham asema, wa amma banatuhu sallallahu alayhi wasallam fakulluhunna adrakna alislam faaslamna wa hajarna ma'ahu sallallahu alayhi wasallam. Ama binti zake Mtume sallallahu alayhi wasallam, tulitaja hapa siku moja watoto wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, tulizungumza darasa nzima watoto wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Msijali, siwaulizi. Najua kuna wengine washatoa macho, tuliambiwa tutaulizwa. Sikuulizi. Kuna mzee mmoja alinifuata akaniambia ukianza kuuliza maswali siji tena bwana. Simtaji. Akaniambia siji tena bwana. Siulizi. Siulizi watoto wake wangapi, nani kwa majina. Lakini tulisema kuwa watoto wake wa kiume Mtume sallallahu alaihi wasallam wote walikufa wakiwa wadogo. Wote walikufa wakiwa wadogo. Hata Ibrahim ambaye alizaliwa akiwa Madina Mtume sallallahu alaihi wasallam pia alikufa akiwa mdogo. Lakini binti zake wote walikuwa na wote walifika umri wakaolewa, na wote binti zake Mtume sallallahu alaihi wasallam walisilimu na wakafanya hijra pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa sijui muda kama waniruhusu, lakini nataka nianze kumzungumzia katika watu waliokuwa na mchango mkubwa sana katika Uislamu kwa kusilimu kwake, ambaye ni Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda. Hapa labda tuweza kuwa na vikao kama vitatu kumzungumzia Abu Bakar na mchango wake katika wale waliosilimu chini yake, sababu yeye kusilimu yeye ule mchango tutakaoona mbele ajabu, wallahi ajabu sana. Huyo Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu arda. Mwanzo tukimzungumzia yeye Abu Bakar as-Siddiq, jina lake ni Abdullah ibn Uthman ibn Amir al-Qurashi at-Taymi. Watu wamemzoea ni Abu Bakr as-Siddiq, lakini jina lake ni Abdullah ibn Uthman ibn Amir al-Qurashi at-Taymi, siddiqu hadhihi al-umma, ndiye mkweli aliyeshika bendera ya ukweli katika huu umma. Wa khalifatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, yeye ndiye khalifa wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wulida ba'da al-fil bisanatayn wa ashhur, alizaliwa baada ya tukio la ndovu, tulizungumza hapo kwa kirefu. Baada ya tukio la ndovu kwa miaka miwili na miezi kadhaa alizaliwa. Tulisema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa ule mwaka wa ndovu. Baada ya miaka miwili na miezi kadhaa, bimaana tofauti yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni miaka miwili na miezi kadhaa. Sahiba an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qabla al-bi'tha, alikuwa sahibi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya utume.
Kabla ya kutumilizwa Mtume Muhammad sallam, yeye ni sahibi yake. Wasabaqa ila al-iman, na yeye katika wale waliotangulia mwanzo katika kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wastamarra ma'ahu tula iqamatihi bimakkah, akabakia na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwanzo nazungumza kifupi tu kuhusu Abu Bakar. Ile muda Mtume sallam, ule muda alikuwa Makka alibakia na yeye. Warafaqahu fil hijrati wa fil ghari, akawa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hijra na pangoni walipokuwa wafuatwa na makafiri wa Makka, kufaru Quraish, alikuwa pamoja naye pangoni. Na yeye ndiye sahaba wa pekee ambaye imekuja nas ya Quran kuwa ni sahaba. Idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Allah akataja kwa nas ya Quran, idh yaqulu li sahibihi, kwa hakuna sahaba ambaye ameitwa huyu ni sahaba wa Mtume sallam katika Quran isipokuwa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu peke yake. Pamoja na kuwa hatukatai ni masahaba, tunasema yule ambaye ametajwa kwa nas, bimaana huyu hana la raiba fihi, kwa nas ya Quran, yani huna mahali pa kukimbia, ni sahaba wa Mtume sallam kwa nas ya Quran. Idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana, katika sura At-Tauba Allah akataja ile tukio walivyokuwa wapi? Pangoni. Na huyu Abu Bakr as-Siddiq vita vyote alivyopigana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwepo. Vita vyote, wewe taja vita vyovyote ambavyo Mtume sallallahu yuko pale, kuanzia mwanzo mpaka mwisho alikuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Wa huwa afdalu hadhihi al-ummati ba'da nabiyiha sallallahu alayhi wasallam, na yeye ndiye mbora katika huu umma, na utajua kwa nini mbora katika huu umma baada ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Na tukianza kuzungumza sifa zake ni nyingi sana, na biidhnillahi ta'ala tukimaliza kuzungumza sira ya mtume sallallahu alaihi wasallam, nimenuia kuwa tutawazungumzia al-khulafa ar-rashidun, tutazungumza mjallad mzima kuhusu Abu Bakr as-Siddiq. Huyo nani? Watu wasikia tu, wasikia mpaka wengine wasikia akitusia Abu Bakr as-Siddiq, pengine labda isimguse. Wako wanaozungumza hivyo hata huku kwetu huku Mashia, asema Sheikh Abdul Fadhl, Mashia wa Kibantu pia wao wamtukana Abu Bakr as-Siddiq, wao pia wamtukana Abu Bakr as-Siddiq kwa maneno machafu sana, lakini tutakuja kumweleza nani radhiyallahu anhu wa arda. Awwalu man aslama min kharij bait an-nabi sallallahu alayhi wasallam Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, wa kwanza aliyesilimu ambaye katika nje ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, bimaana usi katika familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. فهو أول من آمن بالرسول صلى الله عليه وسلم من الرجال البالغين الأحرار. Yeye ndiye wa kwanza kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika wanaume waliobaleghe, waliohuru. Wakana sadiqan linnabii sallallahu alaihi wasallam qabla albi'tha, kama tulivyotaja, alikuwa rafiki yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya utume. Wa huwa asgharu min ar-rasul sallallahu alaihi wasallam bisanatayn wa nisfin takriban, na Abu Bakar ni mdogo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kiumri takriban kwa miaka miwili na nusu. وكان يعلم من صدقه صلى الله عليه وسلم وأمانته وكرم أخلاقه ما يمنعه من الكذب على الخلق. Na Abu Bakar alikuwa rafiki yake, yomjua, amjua Mtume sallallahu alaihi wasallam ukweli wake na amana aliyokuwa nayo na tabia zake nzuri ambazo zamzuia yeye kusema uongo kwa watu, yani kumsemezea uongo mtu, wacha kumsemezea uongo Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kumsemezea uongo mtu kiumbe kama yeye, vipi atamsemezea uongo Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa Abu Bakar radhiyallahu anhu alikuwa akimtambua. Walihadha ma in dhakara lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anna Allah arsalahu badara ila tasdiqihi Walam yatala'tham. Na kwa sababu hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia tu Abu Bakr as-Siddiq kuwa mimi nimetumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, pale pale akamsadikisha bila ya kuwa na kigugumizi wala kurudi nyuma na mbele. Pale pale hakufikiria mara mbili. Na kwa sababu hiyo kuna hadith mashhur, lakini isnadi yake ni munqati', lakini katika tarehe waitaja kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ma da'awtu ahadan ila alislami illa kanat indahu kabwa, sikumlingania mtu yoyote katika Uislamu isipokuwa alikuwa na usito fulani. Mtume kisha ndo lakini huyu ni mkweli huyu, kwa dalili hii, kwa dalili, oh basi mimi namkubali. Kila mmoja asema Mtume sallam niliyemlingania kidogo alisita, akawa na nadhar na taraddud. Qala wa nadharun wa taraddud illa ma kana min Abi Bakr ibn Abi Quhafa ma akama anhu hina dhakartuhu lahu wa ma taraddada fihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa Abu Bakr peke yake nilipomlingania hapo hapo hakufikiria mara mbili. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu alifanyiwa utesi na mmoja katika masahaba, na ni binadamu, wakakosana katika jambo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza kama ilivyo katika Bukhari, faqala sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha ba'athani ilaykum, Allah amenitumiliza mimi kwenu nyinyi. Faqultum kadhabta, mwanzo mkaniambia mimi ni muongo. Nyinyi nilivyotumilizwa kwenu mwanzo mliniita mimi muongo kabla ya kuniamini. Waqala Abu Bakr sadaqa, lakini Abu Bakar alisema amesema kweli. Wawasani binafsihi wa malihi, halia akawamliwaza na kumsimama pamoja na Mtume sallam na kumnusuru kwa nafsi yake na mali yake. Tutakuja kuona huko insha Allah misimamo aliyokuwa nao Bakr radhiallahu anhu arda, mpaka akimwambia Rasulullah, hakuwa Abu Bakar na mali yake isipokuwa ni wako wewe, utamtumia unavyotaka, sema wataka nini katika mali yangu nitakupa. Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu arda. Kwa Mtume sana wawasani binafsihi wa mali fahal antum tariku li sahibi, akarejelea maneno fahal antum tariku li sahibi, hebu niachieni bwana, niachieni Abu Bakar, tafuteni wengine, si huyu, niachieni bwana, msiniudhi kumzungumza vibaya Abu Bakar Siddiq radhiallahu. Sasa ikiwa sahaba ambiwa hivi, huyu anayeambiwa maneno haya ni sahaba, si ati ni mtu mwingine, labda ni katika kufar Quraish, la, anayeambiwa haya maneno pia ni sahaba. Alafu aja mtu baada ya miaka 1000 na ngapi ndio aje kuzungumza. Azungumza nini? Watu waliona fadhila zao waambiwa maneno haya, na ni masahaba ambao hawana shaka kuwa ni masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wote ni masahaba, lakini alikuwa akimfadhilisha Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda kwa ule msimamo mkubwa aliokuwa nao mwanzo wa da'wa. Aliposikia hapo hapo akaamini. Abu Bakr as-Siddiq alikuwa ni mtu gani kwa Makuraishi? Qala Ibn Ishaq: فلما أسلم أبو بكر الصديق رضي الله عنه أظهر إسلامه ودعا إلى الله وإلى رسوله صلى الله عليه وسلم. أبو بكر الصديق رضي الله عنه aliposilimu akadhihirisha Uislamu wake, akawa awalingania watu katika dini ya Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wakana Abu Bakr rajulan muallafan liqaumihi, bimaana zile sifa zake nzuri alizokuwa nazo Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu, alikuwa ni mtu apendwa, watu wapenda kuwa karibu naye katika watu wake Makuraishi. Na yataka tufahamu, akiwa aheshimiwa hivi, umri wake ulikuwa ni kama miaka 37, 36, 37, kijana, lakini ni mtu mheshimiwa kwa Makuraishi. Mimi saa nyingine nikisoma hivi kisha ujiuliza, mbona siku hizi mtu akiwa na miaka 30, 35 tuwaona wengine wapumbavu wapumbavu wengi tu, bado amekaa wapi, afanye mambo ya kipuzi, ankaa hana kazi ya kufanya.
Yani mtu ushakuwa mtu, wewe wajiona ni mdogo yake, miaka 30, 35 ankaa tu. Hana kitu chochote cha kufanya, yani acheza tu na maisha yake. Mara utasikia yule bwana, wasikia mtu wa maklabu, sijui mtu wa yani mambo ya kipuuzi ya kijinga mtu yafanya. Ama mtu wa uraibu uraibu tu, kukaa maskani na kutumia vitu vya ajabu ajabu. Kwa nini yani yawa hivi? Hata nyumbani kwao mtu hana kilma ya akhi. Wacha kuwa hadha sayyidu qaumihi, sayyidu baitihi pia hana. Sijui umeelewa? Ndani ya nyumba yake pia hana kilma. Hakuna mtu yani adharauliwa chochote yani. Kuweza kutokea jambo la harusi, jambo la nini, yeye ndo atakana asimame pale aangalie sheria sema nini, tuweke ili jambo kisheria, tufanye hivi, ama mazishi ama kadha. Hata habari naye watu hawana. Hata na akisema kitu hawa watu bwana naambia anisikilizi. Ni vile ulivyojiweka wewe, vile ulivyojiweka na mnavyojiweka nyinyi vijana, mwajiweka kwa namna ya kuwa watu wakiwaona wana huyu bwana na nini, kwani hana la maana. Sababu wewe unavyojiweka ndio watu watakuchukulia. Ukajiweka ni mtu mtwevu mtwevu tu, mchovu mchovu tu, uko mitaani, kazi yako kukaa maskani, huna kazi ya kufanya, nani atakuheshimu? Hakuna mtu atakuheshimu. Wewe umekaa tu hivi hivi. La, sikilizeni umri wa watu ambao angalia, waangaliwa na watu wao, kabila nzima muangalia. Abu Bakar as-Siddiq msikilize, akiwa na umri huo, wakati Mtume sana matumilizo, Abu Bakar hajafika miaka 40. Sababu sisi tunajua Abu Bakar as-Siddiq ni mdogo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hivyo hajafika miaka 40 na Mtume sana apewa utume. Asema Ibn Ishaq, وكان أبو بكر رجلا مؤلفا لقومه محببا سهلا, apendwa kweli kweli, ni mtu sahali, tabia zake nyepesi, aweza kuingiliana na mtu yoyote. Wakana ansaba Quraish li Quraish, ansab na ansab hapa maana yake ni yule anayejua ilmu ya ansab, ilmu ya nasaba za Makuraish. Yani mtu akitaka kujua uhusiano wake na fulani na fulani, aja kwa Abubakar Siddiq, yule anahusiana naye vipi? Wako watu katika familia nyingine wako hivyo, atakwambia angalia yule fulani, yule ni mjomba yako kivipi, kihivi, basi yule hivi, yule akakueleza mpaka akakuleta namna gani huyu wahusiana naye. Sio mnifahamu nazungumza nini? Na kama huhusiana kwambia yule hahusiana naye, yule kabila yake ni fulani, baba yake ni fulani, basi babu yake alikuwa fulani. Kuna watu wana ilmu hiyo ya nasab. Na hili jambo ni muhimu kwa ajili ya mtu kuunganisha kizazi chake. Mwaweza kukaa hivi kumbe mahusiana habari ya mna, hamujui kama mahusiano, lakini ukampata mtu ana ilmu ya nasab, hasa watu wakiwa kabila moja, akamwambia wewe wahusiana na huyu kivipi? 1, 2, 3, 4, akakuleta mpaka akakwambia vipi wahusiana naye. Sasa yeye alikuwa na ilmu hiyo. Kwa Makuraish wakitaka kujua nasaba zao na wahusiana vipi na wenzao, waje kwa nani? Kwa Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Kwa hivyo alikuwa na ilmu kabla ya Uislamu hii ya nasaba. Wa a'lama Quraish biha, yeye ndiye alikuwa mjuzi zaidi kuliko Makuraishi wote kujua makabila ya Makuraishi na kujua nasaba za watu. Na ili mpaka ujishughulishe, mpaka ujishughulishe. Wabima kana fiha min khairin wa shar, na ajue ile khairi, watu wa khairi, watu wa shari katika awajue wote. Wa kana rajulan tajiran, na alikuwa mtu mfanyi biashara. Dha khuluqin wa ma'rufin, mwenye tabia njema na kufanyia watu wema. Wa kana rijalu qaumihi ya'tunahu wa ya'lafunahu lighairi wahidin min al-amri, na watu wake, watu wa kaumu yake Makuraish, watu wazima bwana, walikuwa wakija kwake na kukaa na yeye karibu kwa sababu ya zaidi ya jambo moja, liilmihi wa tijaratihi wa husni mujalasatihi, kwa ilmu aliyokuwa nayo na mfanyi biashara, na akikaa na watu akaa na wao vizuri. Faja'ala yad'u ila Allah ta'ala, akachukua hii nafasi sasa. Angalia, hii ndio akaichukua nafasi. Sisi waweza wewe kufahamu sunna ukawa uhudhuria darasa za sunna nini, una sahibi yako afanya naye kazi, wamuona enda kwa makhurafi kule, hata umwambie uenda wapi huko, okay, anaenda basi, pia tuenda huko kidogo, tutakusikiza sikiza huko. Hata habari naye ndugu yake hana kumuongoza katika sunna, na yeye ameifahamu sunna. Makosa sawa sawa ni kuwa ndugu yako Umemuona, uko naye karibu, mfanya kazi pamoja, mlinganie katika da'wa ya sunna pole pole. Huenda ukawa wewe ni sababu ya kumlingania yule mtu, Allah akamuongoza. Kwa akawa yuwalingania watu wa ila alislami man wathiqa bihi min qaumihi, yad'u ila Allah wa ila alislam man wathiqa bihi min qaumihi mimman yaghshahu wa yajlis ma'ahu au yajlis ilayhi. Akawa wale watu wanaokuja kwake kwa mambo yao yale, amekuja uliza kuhusu nasaba, nishakujibu, njoo kuna jambo bana kadha wa kadha wa kadha wa kadha, wewe waonaje hili? Wakawa watu wasilimu kwa namna hiyo kwa siri. Sasa sababu ya wakati umesonga sana, tutakuja kuwataja insha Allah mmoja baada ya mwingine, na tutawaeleza kwa kifupi tu maisha yao wale ambao Abu Bakr as-Siddiq amekuwa ni sababu ya kuwalingania wakaingia katika Uislamu. Na wallahi utashangaa wale watu wote walio na mchango mkubwa katika Uislamu, naweza kusema takriban wote katika al-ashr al-mubashsharuna bil janna aliyewalingania katika Uislamu, takriban, sio wote, takriban wote aliyewalingania katika Uislamu ni Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Kwa hiyo tarajia kila watakachokifanya katika khairi baada ya kuingia katika Uislamu, thawabu yake inakuwa nani mwanzo? Addalu ala alkhairi kafa'ili. Huyu mtu utamfikia wapi? Wale waliotajwa 10 kwa pamoja wamebashiriwa pepo wale katika hadithi moja, tutakuja kuwazungumza hapa mmoja baada ya mwingine, na namna gani Abu Bakr as-Siddiq amekuwa ni sababu ya kuingiza katika Uislamu na wengine. Na hakutosheka hivyo, tutakuja kuona alikuwa akiwaona watumwa wanaingia katika Uislamu, wateswa na watu wao, akiwanunua, akiwaachilia huru. Nani yule Bilal, ansilimu, wateswa, bei gani wamuuza? 1,000,000, shika mwache. Akitoka, aya, uko huru bwana, nenda zako, nenda kamwabudu Mola wako, hakuna mtu atakufanya chochote. Hizi kazi alizifanya sana radhiyallahu anhu warda. Lakini tuache kikao cha kesho. Kesho Juma ngapi? Juma ngapi? Ijumaa kesho. Subhanallah, wallahi hata habari sina. Allahu musta'an. Tayib, kesho Ijumaa, Jumamosi inshallah. Jumamosi inshallah. Kisha kuna wale wauliza kuwa je, darasa za sira zitaendelea baada ya Ramadhani? Naam, zaendelea, lakini si wakati huu, si kila siku, ni kila siku ya Alhamis baada al-fajr, wala naam, siku ya Alhamisi baada al-fajr, kila Alhamisi baada al-fajr tuendelee na darasa ya sira. Kwa hiyo inshallah ukija Ramadhani ijayo, ikiwa Allah atatupa uhai na uzima, wewe utakuta watu story waendelee huko mbele, huko sira waendelee mbele, wewe njoo tu usikilize, iliyobakia wewe endelea tu. Ikiwa wewe wa Ramadhani mpaka Ramadhani utakusamehe. Lakini pia durusi za tumwa ukiweza kufuatiliza kwa audio waweza kusikiliza. Kwa wale wanaouliza sera darasa yake yaendelea, lakini huwa ikiisha Ramadhani ni siku moja pekee yake, Alhamisi mpaka Alhamisi baada alfajr ndio tuendelee. Alhamdulillah. Inshallah kama tulivyoahidi kwa kikao kitakachokuja ambayo itakuwa ni Jumamosi, Allah akitupa uhai na uzima biidhnihi alkarim, tutawazungumzia wale waliosilimu kupitia mikono ya Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa arda. Tukianza na wa kwanza Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu wa arda. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.